Mama mwenye nyumba.
Baba huyo.
Shikamoo mama.
Ai, mambo ya kunisalimia sana si nishakukataza wewe. Uzee mwisho huko Chalinze. Hebu nisalimie sema mambo. Mambo mama.
Ah, mama, si unajua shikamoo ni haki yako.
Ah, haki wapi wewe? Kwa mtu ukisha kama mwenye nyumba unaweza kupepewa shikamoo za bila sababu za msingi.
Ah, mama, si unajua wewe mama yangu tena lazima nikusalimie.
Wazee mwisho huko Chalinze. Mambo kunizeesha nishakukataza.
Karibu mama.
Ah, nimekuja na shida moja. Unajua nilikuwa naangalia kimuvi changu kimekuwa kimefika kwenye sukari. Lakini huku imeisha na sina hela.
Ah.
Naomba nini?
Kweli kwa nataka nikusaidie la harufu.
Hapana, nataka nije niangalie huko kwako. Nichomeke hapo kwako niangalie hizi hapo kwako. Maisha yangu hapa.
Kweli kwa naangalia movie imeishia njiani.
Eh, huku imeisha, hapo imebaki kipande kidogo hapo ilikuwa kwenye utamu balaa.
Basi mama, nikuungie umeme nikununulie ruku.
Ah, jamani. Imebaki tu kidogo. Yaani ni kidogo tunamaliza kipande kifupi tu shu. Twende baba.
Ah, mama yangu unge nani tena?
Ah, bana hebu twende ndani. Ndio kuninyima mimi fursa.
Ah, mama, mimi mbona sikusomi sasa umepata nini huku? Wewe umesema unakaa kule ucheki movie. Nashangaa tena unaingia chumbani.
Yaani nilipofika hapa ndo nimekumbuka kuna jirani yangu ameniambia kwamba kuna maji machafu yanatoka kuchooni kwako yanatoka nje yanachafua mazingira kule.
Mimi sio mchafu kihivyo mama, mbona unakuwa hivyo? Ah, mimi unanichosha sasa.
Jamani. Hapo hichi kitanda kitanda chako kizuri ni wapi? Ulinunua wapi?
Nini?
Kitanda chako.
Ah, hicho kitanda mimi nimenunua Karume huko.
Hivi kwenye yale mambo yetu akili kwichi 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 kwichi.
Ah, akili yake.
Akili. Alafu hata pazia zako nimezipenda kweli. Hata movie nafikiri naiwaza tena. Hivi una mpenzi?
Mimi sina mpenzi.
Si unaenda mpenzi wako atakuja wewe wakati nimekuwa je niangalie movie.
Sasa wewe una nani? Mimi sikuelewi, unataka unichunguze mara vitanda mara nini? Ah.
Wewe huoni kama baraka, huoni kama bahati mama mwenye nyumba anakuja chumbani kwako afu tunaanza kuleta eti mbwembwe. Unaanza kuleta sio kujisikia, hebu jiongeze wewe.